Makao ya hao watakatifu ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake?
Yohana ali
ona mji ya kueleza, mji huo mtakatifu, makao ya hao watakatifu ambao ndani yake hakikuonekana kinyonge. Wengine watilia mashaka juu ya mji huo wa Yerusalemu. Je, kweli tutaishi ndani yake? Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.
Wajiandaje
kuingia pale, kila chozi litafutwa machoni mwao. Maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka. Tazama mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya. Lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake.
Wajiandaje
kuingia pale, machoni mwao. Maombolezo yatakoma, kilio, maumivu vyatoweka. Tazama mambo yote yatafanywa kuwa ni mapya. Lakini waongo na wachawi, wazinzi na waabudu sanamu hawataonekana ndani yake. Mji wa Yerusalemu ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu ni mji halisi. Siku moja tutaingia mji huo wa thamani, wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka. Mji wa Yerusalemu, ndugu, ni Siku moja tutaingia mji huo wa thamani wenye utukufu wa Mungu na mwangaza tele. Macho yangu hayajawahi kuona mji huo usioelezeka.